Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu zangu waume kwa wake, nahusia na nahusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha hapa duniani ni mafupi, sio tunaondoka hapa duniani tukiwa ni muflis amal, yani tumefilisika. Ukiangalia katika buku lako la mema, sifuru ya dei, hakuna kitu, hamna kitu. Unaondoka katika dunia ukiwa huna kitu, dunia peke yake umeweka mbele. Umefanya kufanya kwa sababu ya dunia, umeyakosa ya kukosa makubwa kwa sababu ya dunia, umemsahau Mola wako kwa sababu ya dunia. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Mtu yeyote aliyemsahau Mwenyezi Mungu hapa duniani siku hii na siku hiyo ya kiyama, Mwenyezi Mungu, siku hiyo Mwenyezi Mungu atakusahau. Mja atauliza, mbona umenifufua hali ya kuwa ni kipofu? Ndio atajibiwa, vile ulikuwa ukisahau aya zetu ulizisahau, na sisi leo hii tumekufufua hali ya kuwa hatukujui, tumekufungua ukiwa kipofu, tumekufufua ukiwa kipofu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nyote waume kwa wanawake, tujaribu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo tuliloletwa hapa duniani ni kumwabudu, si lingine. Haya yote tunayofanya ni mapambo tu, lakini lengo kuu ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumwabudu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu kujifikiria. Sote hapa ni wapita njia. Mauti yanaweza kufika mahali popote. Mauti yanakuja ghafla. Almautu babu wa kullu nas dakhiluhu. Mauti ni mlango na kila mja ataupitia mlango huo. Yangu ni hayo.